Zimbabwe.
Nini imefanyika Zimbabwe?
Mama mboga wamepigana kweli kweli. Unajua walikuwa pigania nini? Wanasema kwamba zile fruits, matunda pamoja na kabeji na nini vile wanauza pale, huwa kawaida wanatumia maji fulani Ya kunyunyuzia pale yakae fresh na nini.
Ambao walikuwa nauza Maji fulani kivipi?
Sasa kuna mmoja ambaye alichukua yale maji lakini hakugawia wenzake, maanake hao huchanga pesa na wanachanga dola ngapi? 50, dola 70, hiyo ni karibu 7,000 kununua yale maji.
Maji 7,000 Zimbabwe.
Tena sasa si nataka kupatia habari. Yale maji wajua ni yatoka wapi? Kwenye mochari ya kuosha maiti.
Ai.
Yes.
What?
Yes.
Serious.
I'm serious.
Wanatoka maji ya kuosha maiti.
Yes. Alafu Wananyunyuzia matunda pale.
waenda kuosha nao matunda. Ndio nini ifanyike?
If you buy fruits sprinkled with corpse water, you automatically become a permanent consumer, as this will force your heart and mind to look for me.
Wololo. Wololo.
Unajua sasa wanawake ndio hana siri. Sasa walipopigana ndio sasa siri inachipuka pale.
Wakaanza kutoboa sasa.
Wakaanza kutoboa. Yeah, we normally buy water from the mortuary. And Namosa, look at Namosa, she didn't get us the water herself. She has only sprinkled her fruits. Wacha wazozane hapo.
Yaani mmoja ndiye alileta hiyo maji, akanyunyuzia matunda yake,
Yes. Akanyima wale wenzake.
Akanyima wale na walichanga pamoja.
Walichanga wote sasa. Hapo ndio sasa siri zilikuwa zinalipuka hapo.
Mama yo.
Watu wanashtuka pale. What are they saying?
Mama yo.
We normally wash the fruit with corpse water.
Yaani maji ambayo umetoka kuosha maiti
kabisa. Wanasema the minute unanunua yale matunda, ule mama utakuwa ukimfuata kila siku. Unakuja hujawahi kujiuliza saa zingine unaenda kwa mama mboga unauliza ayuko, mko na namba yake ya simu? That's that it.
Unakula maembe unasema ai maembe ni tamu.
Bwana we.
Kumbe imeoshwa na maji ya maiti.
Kwa hivyo ukienda Bulawayo tafadhali jihadhari.